Kuna jambo ambalo linaendelea kwa siri kubwa, na saa hii hata sio siri tena, kwa sababu saa hii shetani anajitokeza bila kujificha. Saa hii mambo yanaenda haraka sana, shetani anafanya kazi kwa nguvu zaidi, na shetani amepumbaza watu na mali ya dunia, pesa na kila kitu. Amewaletea mambo ambayo itafanya wasigundue nini kinachoendelea. Amewaletea vitu ambazo zitawafurahisha ili watu wasielewe, wasijue mipango yake ni migani. Ili wakati anaendeleza mipango yake watu wasijue. Sasa hii mipango ya shetani inaendelea kuendelea. Sasa hii mahali tunaelekea ni hatari sana, manake shetani ameanza kazi. Na tukiendelea na hii video hata mwenyewe utastuka, kwa sababu tutaonesha siri mingi sana ambazo watu bado hawajaelewa nini kinaendelea. Lakini watu wenye wanafuatilia maandiko na wanafuatilia kenye kinaendelea katika dunia wanajua kenye kinaendelea, manake ni hatari kubwa sana na watu wasijue. Sasa watu wanaenda kumwabudu shetani. Shetani sasa ameamua watu watamwabudu either watake ama wasitake. Shetani anaingiza watu katika ibada yake na watu hawana habari. Shetani ashaanza kufanya juhudi zake, anaingiza watu katika ibada yake. Ibada yake ambayo ya sita sita. Na watu hawana habari. Ndio kwanza nitataka ili tuelewe sita sita ni nini. Nitataka kwanza tuingie katika maandiko ili tuelewe. Kwa hivyo nitataka tusome Ufunuo 13 mstari wake wa 17. Inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama. Kwanza kitu ya kwanza ningependa ujue hapa, ugundue hapa. Hapa hivi tunaambiwa ni jina la mnyama. Jina la mnyama. Kwanza iweka kwa akili tunapoendelea. Iweka kwa akili ni jina la nini? Jina la mnyama. Weka kwa akili hiyo. Ukiangalia hapo unaona ni mnyama. Jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Sasa hivi ndio nataka tuelewane. Kuna mnyama. Kwa hivyo tunaona hapo hivyo watu wataweza kununua wala kuuza isipokuwa wana jina ama hesabu ya jina lake. Na Biblia inaendelea kutueleza. Inasema tukisoma mstari wa 18, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili. Kwa hivyo tuliona pale juu kuna hesabu. Tumeambiwa tumeona kuna hesabu hapa hivi, ukiangalia kuna hesabu ya jina lake. Kwa hivyo hapa hivi tunaambiwa hapa ndipo penye akili yenye hekima. Kwa hivyo yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama. Naona tena hapo tunaambiwa ni nini? Ni hesabu ya mnyama. Kwa hivyo huyu ni mnyama. Hesabu ya mnyama huyo. Kwa maana ni hesabu ya kibinadamu. Oh, ni hesabu ya kibinadamu. Nadhania mnaona. Na hesabu yake ni 666. Kitu ya kwanza hapa lazima kwanza tuchunguze, kwa sababu tumeona ni hesabu, ni jina 66, ni hesabu ya jina la mnyama. Kwa hivyo tunafaa kujua mnyama ni nani. Hii mnyama hii wanaongelea kwanza ni gani, ili tuelewe nini kinaendelea hapa. Tujue huyu mnyama ni nani. Tukitaka kujua twenda katika Danieli. Kwa hivyo tutaangalia Danieli. Danieli ndio ili tujue Danieli inamaanisha nini, kwa sababu tunaona kuna mnyama. Tujue mnyama anamaanisha nini, sababu tumeona ni hesabu ya kibinadamu na ni hesabu ya mnyama. Tunaona hapa kuna wanyama wanne. Ili tukitaka kujua huyu mnyama mwenye anaongelewa lazima tusome Danieli. Na Danieli tutasoma Danieli 7 mstari wa kwanza. Ndio ili tuelewe, kwa sababu tumeona kuna mnyama. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake.
Kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Tunaona hapa Danieli aliota na akaandika ile hesabu. Kwa hivyo tunaona Danieli alilala akaota wanyama wanne. Sasa ndio anaendelea kuelezea hawa wanyama wanne ni wanyama aina gani. Na Danieli katika Danieli mstari wake wa pili, Danieli 7 mstari wake wa pili anaendelea kuelezea, anasema Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu ya wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Tunaendelea. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Tunaendelea. Na wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Kabla tujaenda sana, hata wewe kulingana na ufahamu wenye uko nao, unajua vizuri kwa hii dunia ama mahali popote, msitu wowote ule, hakunaga simba ambaye ako na mabawa. Kwa hivyo tunaona huyu sio simba wa kawaida ambaye anaelezewa. Kwa hivyo huu ni simba ambaye, na kuna watu ambao wanasemaga ati hao wanyama watakuja kutokea wakati wa mwisho. Hapana, anao ni waongo. Si ati watakuja kutokea wakati wa mwisho. Utakuja kujua hawa wanyama wanamaanisha nini. Na tukisoma hawa wanyama ukumbuke pale tuliambiwa 66 ni hesabu ya jina la mnyama. Ni hesabu ya jina la mnyama. Sasa ndio maana tunasoma hawa wanyama ndio tujue huyo mnyama wa Ufunuo 12, huyo wa 66 ni mnyama mgani. Haya, tutaendelea. Nikatazama hata mabawa yake yakavutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Haya, tuendelee. Hapa hivi tunaona alisimamishwa kwa miguu miwili na akapewa moyo wa kibinadamu. Lakini juu na focus kwanza na wanyama, wacha tuachane na moyo wa kibinadamu, hiyo tutaangalia siku nyingine. Haya, nataka tuendelee. Tukiangalia hapa, Danieli aliota mnyama mwingine. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja na upande mmoja. Kwanza kitu ya kwanza kabla tujaendelea sana, hata huyu dubu ukiona huyu mwenye ako hapa juu, ukiangalia huyu dubu ameinuliwa mguu mmoja. Hiyo ndio inasemekana kuinuliwa upande mmoja. Haya, tutaendelea kusoma. Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo, inuka ule nyama tele. Kwa hivyo tunaona Danieli aliota mnyama wa pili ni dubu, na kuna mnyama wa tatu. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Kitu ya kwanza, ukiangalia mnyama ako na mabawa kama ule simba, lakini tofauti ya huyu na simba, huyu ako na vichwa nne. Hizi vichwa nne tutaangalia kwa somo lingine. Leo kwanza hapa na focus na mnyama, tujue ule mnyama wa Ufunuo 13 ambaye ndiye mwenye 66. Haya, tunaendelea. Danieli anaendelea kuelezea kwa sababu tuliona aliona wanyama hii, sasa tumeshaona watatu. Sasa ndio unaye wanne. Baadaye nikaona katika jonzi yangu ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na Umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Tunaona hapa kuna huyu mnyama ako na pembe 10, ako na uwezo mwingi. Yaani huyu ndio mnyama alikuwa akutisha sana. Kwa hivyo pembe hatutaangalia maana yake ni nini, na hizo meno tutaangalia na focus na mnyama. Tunaendelea. Kwa nini Mungu atumie wanyama? Hosea anatuambia, Hosea 12 mstari wake wa 10. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Oh, Mungu anaambia Hosea, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo tunaona Mungu anaelezea yeye anatumia nini? Mifano. Kwa hivyo hao wanyama wenye tumeona sio wanyama tu. Hapana, hao sio wanyama, ni mifano Mungu ametumia. Wacha tuone hii mifano yenye Mungu ametumia ni mifano aina gani, si ndio? Tujue hii mifano ni aina gani. Danieli 7:17 anaendelea kueleza wanyama hao. Sasa hapa hivi anaeleza hao wanyama wenye aliona pale juu, hao wenye tumekuwa tukisoma kuanzia 7, kuanzia 3, 4 kuendelea. Hao wanyama wenye ameanzia verse 4 kuendelea, hao hivyo ndio tunaangalia. Ndio sasa anaelezea hapa hao wanyama ni wanyama aina gani. Wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme wane watakaotokea duniani. Oh, kwa hivyo wanyama sio wanyama tu, walikuwa na symbolize, ilikuwa ni symbol. Kwa hivyo wanyama wanatumika kama, yani wametumiwa kwa symbol ya wafalme. Na ukitaka kujua, by the way, hata kila nchi by the way huwaga logo yao ya hiyo nchi huwaga ni mifano. Tuseme kwa mfano Kenya wanatumia mfano wa simba. Amerika wanatumia mfano wa tai. Sijui ni tai ama ni ndege mgani wanatumiaga. I think ni tai. Yaani kila nchi kwa ule mnyama wanatumiaga yani kuwa symbolize. Ndio maana unaona pia Mungu hata hiyo ni nini kama waliiba kwa Biblia tu. Haya. Kwa hivyo tumeona ule mnyama, wanyama hao ni wa falme. Kwa hivyo hata ule mnyama mwenye tumeona Ufunuo 13 ni mfalme. Kwa hivyo hapa mahali tunaambiwa tutumie akili ndio ili tuelewe. Sasa sasa tumeshatumia akili. Tumeona ni mfalme. Kwa hivyo Ufunuo 13 mstari wake wa 18, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Hebu acha nisome ili andiko vizuri. Sasa sitaweka mnyama, sasa nitaweka mfalme. Sasa kwa sababu tushaona mnyama ni mfalme. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mfalme. Hapo sasa sijaweka mnyama, nimeweka mfalme. Hesabu ya mfalme huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kwa hivyo tumeshaona ni mfalme. Haya, Biblia inaendelea kutueleza. Sasa hapa Biblia kuna kitu inatueleza. Hebu sikiza, tukianzia Wathesalonike 2 mstari wake wa 3 inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa siku ya Bwana haitakuja hadi Yesu atarudi kabla mtu wa kuasi, yani mpinga Kristo hajafunuliwa. Katika hiyo Wathesalonike 2:3 tunaambiwa siku ya, yani Yesu atarudi kabla Mpinga Kristo hajafunuliwa. Ukitaka kujua ni siku ya Bwana, anzia moja, unaweza anzia moja mstari wa kwanza ukiteremka. Wathesalonike wa pili uanzie verse 1 ukiteremka, ama uanzie verse 2 ndio ili uelewe inaongelea siku gani. Hiyo siku haitakuja kama. Unaweza soma hapo uelewe kwa sababu inaongelea siku ya Bwana. Yule sasa tuende verse 4. Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kwa hivyo tunaona huyu mpinga Kristo anajiita, yani ajifananisha na Mungu. Yani inasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Yani yeye anajiitanisha na Mungu, anajiita yani jina la Mungu yeye. Na hata yeye mwenyewe anaabudi, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Unaona huyu mpinga Kristo anaketi katika hekalu, hiyo weka kwa akili, ako katika hekalu. Anajioneshana kama na kwamba yeye ni Mungu. Tukiendelea hivi tutajua huyu mtu ni mgani huyu. Huyu mfalme huyu mwenye ameelezewa katika Ufunuo 13 ambaye tuliambiwa ni hesabu ya mnyama, na mnyama tumeona ni mfalme. Na tena hapa tunaona kuna huyu mpinga Kristo. Mpinga Kristo ndio atakuja na hiyo sita sita. Na huyu mpinga Kristo tunaona ako katika kanisa na anajitanisha na jina la Mungu. Na hata yeye mwenyewe amekaa katika hekalu la Mungu. Na hata yeye mwenyewe akijifanya kama Mungu na yeye mwenyewe kuabudiwa. Terekea tuelewe. Sasa hapo ndio tunaambiwa hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, kwa sababu ni 666, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hesabu ya kibinadamu. Sasa si juu akili zetu zimepata hekima, kwa sababu tumeambiwa mwenye hekima na ipige hesabu. Sasa acha tuende kwa hesabu sasa tujue huyu mtu ni mgani, kwa sababu hesabu sasa ndio tutajua jina. Tutajua jina ya mnyama huyo, kwa sababu hapa tumeambiwa ni hesabu ya kibinadamu. Acha sasa tuangalie hiyo hesabu itatupatia nini? Itatupatia nini? Tukiangalia hapa tunaona kuna kofia. Ukiangalia hapa vizuri unaona kuna kofia, hii kofia. Na hapa kuna mtu ameivaa. Angalia kwa makini, hapa kuna kofia. Na kuna mtu ameivaa. Na ukiangalia kofia iko na jina, imeandikwa Vicarius Filii. Vicarius Filii. Hilo jina shika kwa akili. Weka kwa akili hilo jina. Vicarius Filii. Tunataka kujua hii sita sita. Haya. Sasa ukiangalia hapa kuna jina ambalo liko kwa hiyo kofia. Sasa ni hesabu tunapiga. Na hii hesabu ukienda katika Roman numbers, tunaipiga katika Roman numbers. Roman numbers. Hapa kuna Vicarius Filii. Sasa wacha tupige hesabu ya Vicarius, jina hilo Vicarius Filii. Hili jina tumeliona liko katika kofia. Haya, tumeambiwa mwenye hekima, mwenye akili na hesabu. Sasa wacha tuanze kuhesabu. Hapa hili jina Vicarius Filii sasa tunalipiga hesabu, tunalipigia hesabu kwa sababu tuliambiwa ni hesabu ya jina lake. Hapa kuna V, hiyo ni 5. Kuna I, I ni 1. Kuna C, C ni 100. Kuna A 0, kuna R 0, kuna I 1, kuna V, kuna U, samahani. U ni 5, S ni 0. Hiyo inakuja 112. Field, field A, field. Field kuna F ni 0, kuna I ni 1, kuna L 50, kuna I 1, kuna I 1. Hiyo inakuja 53. Haya, D, field A. Sasa hii D. D 500, E 0, I 1, hiyo inakuja 501. Ukishikanisha zote zinakuja 666, 666, 666. Oh, kwa hivyo tumeona Vicarius Filii ndio ukipiga hesabu hiyo jina inaleta 66. I think sasa tumeanza kufunguka macho. Sasa tuangalie kofia inavaliwa na nani? Hii kofia ndio hii. Hii kofia inakuwa imeundwa na dhahabu. Yaani tuliona ni hesabu ya mnyama. Mnyama tukaona ni mfalme. Na hii ni crown. Hii ni crown na inavaliagwa na mfalme. Kwa hivyo kuna mfalme. Kwa hivyo kuna mfalme na mfalme lazima akuwe na king. Nini crown. Sasa hii crown hii yenye iko na Vicarius, imeandikwa Vicarius Filii. Nataka tujue ni ya nani? Nataka tujue ni ya nani? Oh. Mnajua huyu mtu? Huyu mtu ndio mwenye? Acha nikuwekee mwingine huyu. Hawa watu mnawajua? Yaani kwa ufupi hawa ni mapope wa kanisa la Katoliki. Catholic. Huyu ndio mkuu wa kanisa la Catholic dunia mzima. Na kitu ningependa ujue, Warumi tuliona pale hivi kuna wanyama wanne. Wanyama wanne wanawakilisha falme nne zenye zishaitawala dunia. Ya kwanza ilikuwa Babylon. Ya pili ilikuwa Medo and Persia. Ya tatu ilikuwa Greece. Ya nne ilikuwa Rome. Na Rome ndio ilimuua Yesu. Na Rome ndio inatawala mpaka sasa hivi. Watu wengi wanasemaga ati Amerika ndio superpower. Hapana. Amerika nguvu yake imetoka kwa Rome. Rome ndio imeichagua, inaitumia hiyo kama ndio ili in case waweze kurulu wakiwa, yani wao wako nyuma ya pasia. Na ukitaka kujua nchi ya Vatican na uangalie, iende ufanye research. Nchi ya Vatican, president wa Vatican ni Pope, na yeye ndio mkubwa wa kanisa zote duniani, na yeye ndio chairman wa AU, UN, hizo zote, yeye ndio mkubwa. Yaani yeye ndio waga anatawala dunia, huyu kiongozi wa Roma. Na ndio Biblia inamuongelea, inasema yeye mwenyewe anakaa katika kanisa akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu, hata yeye mwenyewe kuabudiwa na kujiita, yaani mpaka anajiita majina ya Mungu, Baba Mtakatifu. Nani mtakatifu dunia hii isipokuwa Mungu? Hakuna mtu mtakatifu kwa hii dunia. Hilo ni jina la Mungu. Na ndio unaona mpaka mahali amekaa hapa katika hii kiti yake, unaona ameweka malaika pande hii na pande hii, kama vile Mungu ako na malaika anamzunguka huko mbinguni. Kuna mwenye anamlinda, sio kumlinda, yani Mungu ako na malaika wenyewe wako pande hii. Yani pande hii kuna malaika na pande hii. Yani huyo anajaribu kujifananisha na Mungu kabisa, kama vile Biblia imeelezea. Kwa hivyo tumeona hii kofia inavaliwa na kanisa la Kirumi, ambapo kiongozi wa dini ya Catholic yote ni Pope, na yeye ndio president bado wa nchi ya Vatican. Na Pope yoyote akiteuliwa lazima apewe kofia, lazima ivae. Sasa yani ni kama vile huku Kenya ukiona president amechaguliwa mwingine lazima apewe sword. Sasa huku akiteuliwa lazima apewe hii kofia ya king. Kwa sababu hata king akitaka kubadilishwa kukuja king mwingine lazima apewe kofia. The same as this kanisa ya Catholic. Hivyo ndivyo inaendelea. Kwa hivyo tumeshajua mnyama ni king, huyo king tumeshajua ni nani, ni Pope. Sasa tumeelewa 66 iko katika kofia, na hii kofia ndio inasimamia mamlaka.
Yaani kofia na kiti. Hawa watu wanaweza okoka na wachane na hiyo tabia, lakini hiyo kiti na hiyo kofia haziwezi badili. So huyo akikufa ama alitae, kuna yeko mwingine mwenye ataendeleza hiyo ufalme ambao ni ufalme wa shetani, ambao ni ufalme wa kumpinga Mungu. Hawa wanaweza okoka, lakini wakiokoka hiyo system haiwezi okoka. Watamtoa hapo, walete mtu mwingine mwenye ataendana na sheria zenye shetani anataka. Tazidi kuendelea. Najua kuna watu watajiuliza je? Kuna watu watajiuliza je? Najua sasa mtu atajiuliza je? Tumeambiwa hii alama itawekwa kwa mkono na kwa kipaji cha uso. Na tumeona 66 iko katika kofia ya huyu pope. Na tukaona mnyama ni king, ambaye tumeona huyo king ni pope. Unajiuliza je, hapo kunaendaendaje? Relax. Tutafunua kila kitu hapa. Muelewe nini kinachoendelea. Ili muelewe kinachoendelea, kwanza tuangalie ibada ambayo huwa inaenezwa na Pope. Ni ibada ambayo huwa inafanyika siku ya Jumapili, Sunday. Na tukiangalia katika Biblia, ibada yenye ilikuwaga hata yenye Yesu aliacha na mitume waliacha, ilikuwa ibada ya Sabato, Saturday. Kuliendaendaje kukakuwa na ibada ya Jumapili? Kuna mfalme alikuwa anaitwa Constantine. Hata ukisoma, ukienda utafuta historia yake utaielewa, utasoma utaelewa. Constantine alikuwa mpagani. Mapagani kama vile tunajua alikuwa na miungu mingi. Na miungu walikuwa wanaabudu miungu mingi. Kila kitu ilikuwa na miungu. Sasa Constantine kwa sababu alikuwa mfalme, alitamani sana hiyo miungu yake iabudiwe kwa sababu alikuwa anaiheshimu sana. Hata wewe kwa saa hii, hata kwa sababu hata wewe mahali uko unatamani watu waabudu Mungu mwenye unaabudu. Hata mimi nataka watu waabudu Mungu mwenye naabudu. Kwa hivyo huyu Constantine naye alitaka waabudu Mungu mwenye yeye mwenyewe anaabudu. Kwa hivyo Constantine alijaribu vile watu wataabudu Mungu wake, akashindwa ile njia atatumia. Akaona kiwalazimisha hawakubali. Akaamua kama msemo ya wazungu inavyosema, if you can't beat them, join them. Sasa Constantine aliona atatumia ujanja. Akaamua kujiingiza katika Ukristo. Lakini nia yake ukumbuke ni gani? Anataka Mungu wake abudiwe na watu. Sasa alipoingia katika Ukristo, na yeye ujue ni mfalme. Alipoingia katika Ukristo, alikuja akasema, alipoingia katika Ukristo. Sasa Constantine akaamua atajiingiza katika ibada ya Wakristo. Alipojiingiza, akaamulia, si unajua ni mfalme. Akaamulisha kwa sababu wao ibada yao ile walikuwa wanafanya ibada ya Jumapili kuabudu Mungu jua. Walikuwa na abudu Mungu jua na ilikuwa na anaabudiwa siku ya Jumapili. Akasema ametoa amri ibada ilikuwa ikifanywa siku ya kwanza ya juma ambayo ndio Sunday. Wengi wenye walikataa waliuawa na mfalme Constantine. Wenye walibakia walipotelea misituni, wakaenda kuendeleza ibada zao huko. Kwa hivyo na alifanya hivyo, ibada ya Jumapili ikaanzishwa mwaka wa 325. Hiyo miaka kuanzia hapo ibada ya Jumapili ilikuwa. Kwa hivyo kabla ya hapo hakuwa kunajulikana ibada ya Jumapili. Ibada yenye ilikuwa ni yenye Mungu tu aliacha na aliamrisha watu wake. Kwa hivyo ibada ya Jumapili haikuwa, ilianzishwa na mfalme Constantine. Ni yake ilikuwa ni watu waabudu Mungu jua. Kwa sababu alijua watu wakiachana na amri za Mungu wamfuate zake, tayari wameshaondoka kwa mpangilio wa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa nia.
Na ndipo alianzisha ibada hiyo ya jua. Na ukiangalia hapa, unaona hapa kuna jua, hapa juu kuna kinara, na hapa kuna mtu ambaye ni Pope ameshika ishara ya jua. Na ukiangalia pande nyingine wako na sakramenti, ibada ya jua ina represent jua. Hii ina represent jua. Ukiangalia hapa juu unaona hiyo sakramenti ina represent sun worship. Unajua kwa nini watu wajuage kwanza, kitu ya kwanza, chapati za round zilitokaka wapi? Kwa nini watu wanapika chapati za round? Sijasema ni ati watu wasipike chapati za round. Hapana. Ni kusema nasema. Mnajua hiyo ilianzia wapi? Si ati nasema ati dhambi kupika chapati ya round, hapana. Lakini unajua ilikuwa na present nini? Chapati za round zilikuwa zinapikwa na wapagani kwa mwaka mara moja wakisherekea ibada ya Mungu jua, kusherekea Tamuzi. Yaani ilikuwa ni ibada ya Mungu jua. Ndio maana ulikuwa unaona chapati zilikuwa zinapikwa za round. Ilikuwa sherehe ya kusherekea Mungu jua. Ilikuwa sherehe kubwa. Na by the way, mpaka leo watu wanafanyaga. Makanisa yote ya Jumapili yanafanyaga hiyo sherehe. Sitaki kuingia kwa hiyo. Wacha hiyo nitaiweka siku yake. Sitaki kuingia. Kizidi kunifuatilia mtajua sherehe ni gani ambayo kila mtu wa Jumapili huwaga naenda hiyo sherehe, huwaga naifanya. Hii sherehe ya Mungu jua huwaga inafanyika kila mwaka mara moja. Na nitakuja kuonesha ni sherehe gani ambayo Mungu anasema hiyo sherehe huwaga inamuudhi kwa Biblia. Mkizidi kunifuatilia nitawaonesha. Kwa hivyo ilikuwa ni ibada ya Mungu jua. Hii ya Sunday ya upagani, ni ibada ya upagani. Tuendelee ili muamini ni ibada ya upagani. Tutasoma Ezekieli 8:16. Inasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya madhabahu, ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, nao nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua. Oh, kwa hivyo siona hapa kuna ibada ya jua. Watu wameipa kisogo ibada hekalu la nani? La Mungu. Nao wameelekea wapi? Mashariki, wakiliabudu nini? Jua. Kwa hivyo tunaona hapa vizuri sana, wamelipa kisogo hekalu la nani? La Bwana. Wanaliabudu nani? Wanaliabudu jua. Kwa hivyo hii ibada ilianzishwa, sio ibada yenye ilikuwa ya nani? Ya Mungu. Ya Mungu yeye alisema siku ya saba, ambayo siku ya saba ni Saturday, na siku ya kwanza ya juma ni Sunday. Na ukiangalia huyu Pope ameshika ishara ya jua, unaona? Yaani akishika hivyo ana represent sun worship, ibada ya jua. Wana ibada ya jua ndio inaele, yaani ibada ya jua, Mungu jua. Hatari sana. Hatari sana. Na hapa tunaambiwa wamelipa kisogo hekalu la nani? La Mungu. Hekalu la Bwana. Yaani kulipa kisogo anamaanisha nini? Wanaachana na Sabato, wanaenda katika ibada ya jua ya siku ya kwanza ya juma. Ukiwa katika ibada ya juma ya Sunday, nini umeacha nyuma? Nyuma yako nini iko? Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo kenye kiko umekipa kisogo ni hekalu ya nani? Ya Mungu, kwa sababu hukuabudu, wewe uliiruka.
Ukienda kwa ya siku ya kwanza ya juma. Wewe uliruka. Ya Mungu kaiwacha, ukaongojea yenye inafua. Sasa yenye inafuata, kenye kinafuata kiko mbele ama kiko nyuma? Sona kiko mbele. Kwa hivyo wewe umeacha la Mungu ukaenda kwa ya shetani. Mimi nitaita ya shetani. Mwenye anataka ukweli ataokolewa, mwenye hataki tawaambia ukweli. Kwa kwingine mtu ataamua kwenye anataka kwenda. Tuendelee. Ndio Biblia inatuonya hapa. Inatuambia kwa sababu kuna watu wanasemaga mpinga Kristo atatokea Yesu akishakuja ati amenyakua watu, ndio mpinga Kristo atatokea. Hao ni waongo na wanataka msijipange. Mkae mkijua mko safe. Ili hata mpinga Kristo akifanya kazi yake anawapinga, anawatoa kwa Mungu msijue. Ndio wanasema, ndio manake wanasema ati mpinga Kristo atakuja baada ya Kristo kuja. Hapana. Maandiko ndio inatuelezea vizuri. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3 tukiendelea. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Maana haiji, yani hii ni siku ya Bwana, haiji. Ukitaka nilisema hii fungu, ukitaka kuelewa anzia juu ndio ukuje ujue ni siku ya Bwana hapa inaongelewa. Usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ambaye ndio huyu mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Umeona hatari yenye iko? Watu wamefuata huyu jamaa. Jiulize, ibada za Jumapili ziko na watu wangapi? Na ndio nasikiaga njia iendao upotevuni ni pana, lakini yenye inaenda kwa Mungu, inaenda uzimani ni nyembamba. Yaani shetani ameweza, yani amefanikiwa sana kupitia kwa huyu mzee ama kupitia katika hili kanisa la Catholic. Shetani amefanikiwa sana kwa sababu huyu ndio mwanzilishi, Constantine ndio mwanzilishi yani waga inaenda, huyu akiondoka huyo mwingine anachukua, hivyo hivyo hivyo. Tutatumia mzee kwa sababu sasa yeye ndiye anaendeleza. Tutatumia mzee manake sasa yeye ndiye anaendeleza. Kwa hivyo shetani amefanikiwa sana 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 kwa kutumia ili kanisa. Ama kanisa yote ya Jumapili, either ukue ni Anglikani ama iwe PCEA ama iwe gani, as long as wako chini ya nguvu za huyu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze. Naye Catholic anasema hapana, kumbuka siku ya Sunday. Uende hiyo siku kanisani. Na mwenye unatii ujue huyo ndio Mungu wako. Shetani yeye ana haja ati uende straight kwa yeye umwabudu, hapana. Shetani anajua tu ukishatoka kwa Mungu wewe ni wake. Anajua kama umwabudu Mungu ni yeye unaabudu. Kwa sababu kama uabudu Mungu, Mungu waga na hesabu huyo mtu ako na Mungu wa. Kwa sababu mwenye unatii kuliko Mungu, huyo ndio Mungu wako. Wacha nikuulize, nini unaweza pea Mungu afurahi, yani nini unaweza fanyia Mungu? Kuomba. Kuomba tunaomba juu ya shida zetu. Mungu atusaidie. Kwa hivyo hiyo ni kuomba, tunaomba shida zetu zisaidiwe. Hapo hakuna kenye tunasaidia Mungu nacho. Hakuna kenye tunafanyia Mungu. Yaani hakuna chochote. Kenye tunaweza fanyia Mungu ni kitu moja tu, kutii peke yake. Hakuna kitu kingine tunaweza fanyia Mungu. Ni kitu moja tu, na hiyo ni kutii. Sasa ukikataa kutii Mungu vile anasema, wewe utakuwa wake aje basi? Na hiyo tu ndio kitu moja tu unaweza onesha Mungu uko na yeye, kumtii. Sasa watu wanataka watii shetani na tuende kwa Mungu. Ni kama saa hii Kwa mfano kama wewe ni mwanaume umeoa na kuna jirani, tuseme mwanaume hapo, bibi yako anatii huyo mtu, hata akimuita akuja mpikie, anaenda anampikia, anamfulia, lakini wewe ni bibi yako na akikwambia wewe kama mke wako huyo, ukimwambia kuja unifulie nguo ama kuja unipikie, wewe anakataa, anakuambia uko na mikono ama hata hakuambii kitu, anakunyamazia. Nikuulize, unaweza taka kuona huyo mtu karibu na yeye tena? The same way na Mungu. Eh? Unatii mtu mwingine, lakini mwenye mume wa hiyo nyumba umtii. Ama wewe ni mke, mume wako anakuambia, unamwambia tubaie nguo ama tufanyie kitu fulani, yeye akufanyie, lakini kuna jirani hapo anaenda anamfanyia hizo vitu. Unaweza taka kuona huyo mtu? Unaweza taka kumuona kwako? Hapana. It is the same. Kwa hivyo kitu yenye tunaweza fanyia Mungu tu ni moja, kumtii. Na kama hatumtii, sisi ni washetani. Only that. Hivyo sema ibada ni ibada, ibada ni ibada. Okay, sawa, ibada ni ibada, lakini ujue kwa Mungu labda utengeneze mbingu yako. Kwa sababu Mungu ashatoa amri. Na ukikataa kutii Mungu, hakuna kitu kingine unaweza pea Mungu. Na ndio maanake shetani alifukuzwa mbinguni kwa sababu alikataa kutii nani? Alikataa kutii Mungu. Kwa hivyo wewe kama utii Mungu venye anasema, hata ukipelekwa mbinguni utakuwa shetani wa pili, na Mungu hawezi kubali tena uende huko ukuwe shetani. Atakuacha tu hapa. Shetani haikuja kuangamizwa, muangamizwe pamoja. Ndio Sasa sisi ni kupimwa, tunapimwa wenye watatii. Wenye watatii wanaweza kutii ndio wataweza kwenda mbinguni. Kwa sababu hakuna mwenye ataingia mbinguni akiwa mkaidi, kwa sababu ataenda kukua tena yeye shetani. Ataenda kugeuka tena akuwe shetani, aanze kudanganya wengine. Si shetani alidanganya wengine, alidanganya malaika wengi. Wenye walitupwa na yeye. Si shetani alikuwa malaika. Eh? Najua utasema tukifika mbinguni tutakuwa tumebadilishwa, kwani shetani alikuwa muovu? Aliumbwa akiwa muovu? Hapana. Uovu ni kutoka, ilitoka tu ndani yake. Kwa hivyo na ukienda huko ukiwa huna utiifu, utaenda tu huko bado ugeuke ukuwe shetani, uanze ku mobilize watu huko. Na Mungu hatakubali hiyo kitu ifanyike tena. Ndio maanake lazima tushinde shetani na tutii Mungu. Kando na hiyo, hakuna mbingu mtu asiyetii ataingia. Tuendelee. Kwa hivyo tumeona huyu anajiinua nafsi yake na anajiita Mungu. Tasoma tena, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Tunaona hapa anaketi katika kiti cha hekalu akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Na hata unaona hapa venye wanasema, we hold upon this earth the place of God Almighty. Kwa hivyo anajionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Ndio tumesoma tukaona kofia ni, tumeona Vicarius Viliae inasimamia 666. Hiyo tumeshasoma, tumeshaelewa. Sasa tunataka tumeshajua mfalme ni mgani, tumeshajua hesabu ya jina lake, tumeshajua huyo mzee wa kuasi ni mgani, tumeshajua ibada ya uongo ni gani. Na ukiangalia hapa tunaona 66 ni hesabu ya jina lake, na jina lake tushafanya hesabu kwa sababu tushapata hekima. Tuendelee. Hii ni catechism. Catechism. Page 133. Ukisoma hapa chini wanasema hii ni catechism. Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa. Kitu ya kwanza wanasema ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili. Huyu sio Mungu alibadilisha, ni wao.
Wao ndio walibadilisha siku ya Bwana, sio Mungu. Mungu anasema neno lake halitabadilika milele milele. Wao ndio walibadilika, na wacha wao wenyewe waseme, wacha wao wenyewe waseme, ndio hawa, wacha wao wenyewe wajisemee.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question: have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power or claims power to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day. But Sunday is not the Sabbath. Any schoolboy knows that. Sunday is the first day of the week. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893.
Kwa hivyo ashatoa evidence huyu padre wa Kikatoliki, ameshatoa evidence.
I have repeatedly offered.
Ameshatoa evidence ya kila kitu. Hebu tusome Kutoka. Ya wao wanasema wao ndio walibadilisha, wanakutolea mpaka maandiko. Hivyo wewe sema ati oh sijui nini, oh sijui, oh unajua, mimi sijui. Tasoma Kutoka 8:10. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Oh, kwa hivyo wenye wanakataa sabato, wanakataa huyo sio Mungu wao. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala ndege mgeni samahani, aliye ndani ya malango yako. Unaona, siku ya sabato imekatazwa kufanya kazi. Kwa hivyo ukifanya kazi siku ya sabato unakataa Mungu, sio Mungu wako. Unasema yeye hawezi kukurule. Wengine wanasema sheria iliisha. Oh, sheria iliisha. Kwa hivyo watu waibe kwa sababu sheria iliisha. Si sheria ndio inasema usiibe? Unajua kama hakuna sheria hakuna dhambi. Kwa hivyo mtu aibe, mtu azini. Hatari sana. Naendelea kusoma Kutoka 31 mstari wa 15. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Unaona hii siku ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika. Unaona kwanza hapa inasema hakika yake atauawa. Kwa hivyo wenyewe wanafanya kazi siku ya sabato wanaongojea kifo cha milele. Wakati yenye Yesu atatokea tu hivi pale mawinguni, hao ni wa kwenda motoni. Hapo hakuna shortcut. Tutaendelea mstari wa 16 kwa wenye wanasemaga sheria ziliisha. Wacha tuone kama ziliisha. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli, kwanza kitu ya kwanza, mimi ni Mwisraeli wa kiroho. Nikimkubali Kristo nimeshakuwa Mwisraeli wa kiroho. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele. Hilo ni agano la milele. Ni agano la milele. Milele inamaanisha nini? Milele ni kitu itaisha. Milele ni milele milele. Kwa hivyo sabato itashikwa milele. Milele yote sabato itakuwa. Hata mbinguni tukienda bado sabato itakuwa, kwa sababu imesemekana ni milele, ni milele. Haya, tutasoma Wafalme 17:37. Na sheria na hukumu na torati na amri alizowaandikia, hizo ndizo mtakazozishika na kuzifanya hata milele. Na tena hapa inasema milele, wala msiiche miungu mingine. Kwa hivyo ukikatana na amri za Mungu, sabato ikiwa ndani, umeshakuwa na miungu, umeshatii miungu mingi, miungu mingine. Hapa ameweka miungu kwa sababu unaweza kosa kushika sabato juu ya kazi yako. Hatuwezi, unaona huwezi acha kazi juu ya sabato. Hiyo kazi ishakuwa Mungu wako. Unaona, sitaenda sabato ya Mungu, mimi nitaenda Sunday. Mwenye hiyo Sunday, kwa sababu niye amesema watu waende Sunday, huyo mtu mwenye alileta Sunday ameshakuwa Mungu wako. Ndio maana hapa inasema msiiche miungu mingi. Mungu akisema ni sabato, wache ibakie ni sabato. Ukishaikana wewe jua uko na Mungu mwingine. Na Mungu anasema katika amri yake ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo kama unaacha sabato ya Mungu kwa sababu ya kazi, that means hiyo kazi ndio umependa zaidi ya Mungu. Na Mungu ametoa amri upende Mungu wako kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo umeshapenda Mungu wako ambaye ni kazi kwa moyo wako wote, ndio manake umeachana na Mungu, kwa sababu kama ungependa Mungu kwa moyo wako wote haungeenda kwa hiyo kazi.
Ungeenda Sabato. Kama umependa Mungu wako wa Jumapili kwa moyo wako wote, ndio manake umekataa Mungu wa Sabato, kwa sababu uko na Mungu wako na Mungu amesema umpende kwa moyo wako wote. Kwa hivyo umeshapenda Mungu wako wa Jumapili kwa moyo wako wote, ndio manake huwezi enda kwa Mungu wa Sabato. Haya, 66. Kuna watu wanajiuliza 66 tunaona inawekwa kwa kipaji cha uso na kipaji cha mkono, na wengine wanasema na umetuonesha, umetuambia ati 66 ni ibada ya Jumapili ama ni Pope iko kwa kofia yake. Najua kama Pope ako katika ya kofia, kama imewekwa kwa kichwa cha Pope, ujue hiyo ni mamlaka. Kwa hivyo hii Sunday yenye ameleta kwa hiyo mamlaka yake ndio inakuwa 66 wakati yenye itaanza kuforsiwa, kulazimishwa watu. Sasa hii hailazimishwi. Lakini wakati yenye itaanza kulazimishwa na inaenda kulazimishwa hivi karibuni, hivi karibuni hivi tunaenda kulazimishiwa hiyo. Na kama ni Jumapili watu watajiuliza itakuwaje imewekwa kwa mkono na kwa kipaji. Jumapili inaweza kuwaje kwa mkono kwa kipaji? Wacha nikuoneshe inakuwaje. Unajua kuna watu wanasema ati hizi vitu zinakuwa kwa supermarket hizi zinawekwa kwa unga, zinawekwa kwa maziwa, hizo zenye waga zinaitwa scanner. Hizo zenye watu waga sijui vizuri venye zinaitwa. Hizo najua hizo watu ndio wanasemaga hizi vitu hizi. Watu wanasema ati ni 66. Kwa nini na microchip bado wanasema ndio 66? Kwa nini waseme hizi vitu ndio 66? Najua wachungaji wengi wa Jumapili wanajua wanafanyia shetani kazi, na wanajua wao washauza mioyo yao kwa shetani, wao wanafanyia shetani kazi. Kwa hivyo wanajua watu wanasoma Biblia lazima watauliza maswali. Hii 66 ni nini? Najua wao hawataki watu wajue, wataanza kuwadanganya ni microchip, ni hizi vitu za supermarket. Wataanza kuwadanganya na hizo vitu ili wasijue ukweli, wajue ni nini. Wao washinde hapa hivi wameshikilia hii ni microchip, sijui ni nini. Na sio hizo. Wacha tuangalie ili tufunguke macho. Tukitaka kujua alama ya shetani hii 66 inawekwa aje, lazima kwanza tujue muhuri ya nani, kwa sababu hata Mungu ako na alama yake. Kwa sababu shetani huwaga anafanya counterfeit. Mungu akiwa na original, shetani analeta yake fake. Kwa hivyo hata hii yenye itawekwa kwa mkono na kwa uso, kipaji cha uso, alitoa kwa Mungu. Aliona Mungu anawekana kwa watu wake, na pia akaamua hata yeye atamaki watu wa Mungu, anamaki watu wake na shetani anamaki watu wa. Wacha tuone anaweka aje, kwa sababu tumesema ukitaka kujua shetani lazima kwanza ujue ya Mungu, kwa sababu ya Mungu ndio waga inatangulia. Shetani waga analeta counterfeit. Waga analeta counterfeit. Kwa hivyo tukitaka kujua Mungu, tutasoma Ufunuo 7 tuanzie mstari wake wa pili. Tasoma. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu. Oh, kitu ya kwanza hapa tumeona Mungu ako na muhuri ya. Sio shetani tu ako na muhuri. Hata Mungu tumeona ako na muhuri, na ya Mungu ndio ilitangulia. Sasa shetani ni counterfeit. Aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale wa malaika wane waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Haya, mstari wa 3. Akisema, msiudhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri. Muhuri, tunaona hapa kuna muhuri. Kwa hivyo malaika wa Mungu wanatia na nini? Muhuri. Watumwa wa Mungu. Kwa hivyo ujue kitu kwanza, kuna watumwa wa shetani na watumwa wa Mungu. Kwa hivyo wenye wamemkubali Mungu ni watumwa wa nani? Ni watumwa wa Mungu. Watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo watu wa Mungu wanawekwa muhuri wapi? Kwa vipaji vya nyuso zao. Na pia watu wa shetani wanawekwa chapa muhuri katika vipaji vya nyuso zao.
Nitarudia hii andiko hii mstari wa 3. Akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo kwa ufupi tumeshajua Mungu ako na muhuri yake. Mungu ako na muhuri ya nani? Yake. Hiyo ndio kitu kwanza unafaa ujue. Ukitaka kujua kwanza ya shetani, jua hata Mungu ako na muhuri. Haya, tunaendelea. Tumeona wanatiwa katika mkono na kipaji. Sasa tumeshaona Mungu anatia watu wake muhuri na shetani anatia muhuri. Watu one kutiwa muhuri kwa mkono inamaanisha nini? Ama inatiwa aje? Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima uko kuzimu uendako wewe. Kwa hivyo tunaona mkono unasimamia matendo, kutenda. Kwa sababu tunaambiwa lolote mkono wako utakalo pata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Oh, kwa hivyo mkono unasimamia matendo. Kwa mfano, nikuje nifundishwe kitu kama saa hii, nikuje niambiwe ibada ni ya Jumapili, nikubali kufanya kile wanasema. Waniambie ibada ya Jumapili na utakuwa ukienda Jumapili. Nikikubali kwenda hiyo Jumapili, ni kumaanisha nimetiwa muhuri katika mkono wangu kwa sababu nimekubali kutenda kile wanasema. Wamesema niende Jumapili. Kitu ya kwanza, hata kama sitaki kuenda, hata kama sijaamini hiyo, lakini nimeenda, nimeshatenda. Nimeshatenda. Kwa hivyo hiyo nimewekwa muhuri kwa mkono. Haya, kwa hivyo muhuri ukuwekwa kwa mkono ni kutenda. Kama vile Mungu anasema, kumbukeni siku ya Sabato muitakaze, siku sita msifanye kazi. Sasa wenye wanafanya hiyo, watendi kazi, wafanyi kazi siku ya Sabato na wanaenda ibada siku ya Sabato, au wako na muhuri wa Mungu kwa mkono. Nao wenye wanakataa wanaenda katika ibada siku ya Jumapili, nao wako na muhuri ya nani? Ya shetani, kwa sababu shetani anasema hao ni wake. Anasema hao ni wake. Kwa sababu bado shetani anaendelea kutia watu muhuri, lakini bado haijakuwa strict. Mungu hajawafungia mlango ya rehema ati hao hawezi okolewa. Kwa sababu Mungu bado amefungua mlango wa rehema. Kwa hivyo watu wanaweza tubu na kuja katika ibada ya Mungu. Lakini siku yenye Mungu atafunga mlango wa rehema hivi, hakuna mwenye ataokolewa. Kwa sababu Mungu atasema wameshakubaliana na shetani, muda yenye nilikuwa nimepea shetani na watu wenye yani ajipiganie. Najua kwa mfano shetani kama saa hii anatafuta watu wake. Shetani ashahukumiwa, yeye anajua anaenda kuchomeka, anaenda kuchomwa. Sasa kenye yeye anafanya, anatafuta wafuasi wenye ataenda kuchomwa na wao, hataki kuchomwa peke yake. Ni kama vile unasemaga, nitaenda kuumia peke yangu, unatafuta kigeri kenye kitakutia nguvu, unasema tuko we wakutiana moyo. Sasa shetani anatafuta hao watu wenye ataenda kuchomana nao, asione ati anaenda peke yake. Hapana. Kwa sababu yeye anajua alishahukumiwa. Na Mungu ni mtu wa haki. Hawezi nyang'anya shetani watu wake. Si wao wamekubali kwenda na shetani, Mungu hawezi wanyang'anya. Hawezi nyang'anya shetani kwa sababu yeye ni wa haki. Kila mtu anapiga kampeni pande yake. Mungu anapiga kampeni pande yake na shetani anapiga kampeni pande yake. Kwa hivyo wenye wataenda na shetani wao washachagua kwenda na shetani, na Mungu hawezi nyang'anya shetani watu wake. Ni kama saa hii ning'ang'ane kutafuta pesa, ning'ang'ane yani nifanye vibarua, nifanye nini, ninunue nyumba na hiyo ning'ang'ane hivyo ninunue nyumba. Alafu tena mtu arudi akuje hivyo venye nimeng'ang'ana, akuje achukue hiyo nyumba. Atakuwa amenifanyia haki ama atakuwa amenidhulumu? Kwa hivyo Mungu akiweza chukua watu wenye shetani amejishindia, Mungu atakuwa amedhulumu shetani. Na Mungu ni wa haki, hawezi mdhulumu.
Eti mrumu. Sasa ndio manake Mungu anataka watu wakuje kwake kwa hiari. Wakuje kwa hiari. Na wakitaka kwenda kwa shetani waende kwa shetani kwa hiari. Mungu hataki kuforce watu wakuje pande yake, hapana. Anataka wakuje kwake juu ya upendo. Ni kama saa hii uende upatane na msichana, umlazimisha akupende. Uko na hakika huyo mwanamke atakupenda? Hawezi kukupenda. Lakini mwenye amekupenda kwa hiari ataishi kukupenda. Hivyo ndio Mungu anataka. Kwa hivyo tumeona kuwekwa kwa mkono, mkono inasimamia matendo. Mkono inasimamia matendo. Tutaendelea. Sasa wacha tuangalie kipaji nayo inasimamia nini. Tumeona mkono inasimamia matendo. Kutenda, kuambia kitu na ndio inasimamia mkono. Kipaji nacho kinasimamia nini? Tutasoma Kutoka Kumbukumbu samahani 11 18. Kwa hiyo yaweke maneno yangu mioyoni mwenyu na rohoni mwenu, yafunge yawe dalili juu ya mikono yenyu. Mikono yenyu. Kwa hivyo hapo hivyo tumeona kutenda ndiyo mkono, nayo yatakuwa kama upete katikati ya macho yenyu. Oh, maneno ya Mungu. Acha nirudie vizuri. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafunge yawe dalili juu ya mikono yenyu, nayo yatakuwa kama upete katikati ya macho yenyu. Katikati ya macho yenyu ni forehead. Kwa hivyo maneno ya Mungu yatakuwa wapi? Katikati ya nini? Macho yenyu. Katikati ya macho yetu nini iko? Akili. Kwa hivyo kushika maneno ya Mungu ndio ina kuweko, ndio kipaji cha uso. Kushika maneno ya Mungu ndio kipaji, ndio inawakilishwa na kipaji cha uso. Kipaji cha nini? Cha uso. Hiyo nataka muweke kwa akili. Kwa hivyo tumeona Mungu akisema ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Ukubaliane na hiyo maneno ambayo imeandikwa katika Biblia. Uikubali na uiamini ni ya Mungu na ni ya kweli. Wewe tayari umeshawekwa muhuri wapi? Kwa Mungu. Kwa kipaji cha uso. Na ukienda ukitekeleza hayo maagizo, ukiyafanya, si umeshaamini kuwa Sabato ni ya Mungu. Ukikubali umepata katika kipaji cha uso. Ukifanya, yani ukienda katika hiyo ibada venye Mungu ameagiza, ukifanya, yani ukienda, ukitekeleza hayo, imepata kwa mkono. Kwa hivyo ni kipaji, kuamini na kufa. Kwa hivyo kipaji na mkono zinamaanisha kuamini na kufa na kufanya, kuamini na kutenda, kuamini na kutenda. Kwa hivyo lazima zote mbili ziendane, hakuna yenye itaacha ingine. Imani bila matendo imekufa, na matendo bila imani yamekufa. Kwa hivyo zote lazima zikuwe. Ndio maana unasikia watawekwa katika mkono wa kuume na katika nini, kipaji cha uso. I think sasa kufikia hapo mmeelewa nini kinachoendelea. Mungu ametumia mifano kuongea katika Biblia. I think kufikia hapo tumefunguka macho. Haya, tuendelee. Sasa Constantine alikuja na ibada ya jua, ndiyo Sunday worship. Sun worship. Na kama vile niliwaambia, walikuja na ibada nyingi. Walikuja na ibada nyingi. Sunday, na ndio maana inaitwa Sun Sunday, siku ya jua. Na kuna watu watasema ati ya majina Saturday nini nini hizo zililetwa. Yes, nakubaliana kabisa zililetwa. Mungu hakuzipatia majina. Mungu alisema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya, ndio manake siku yenye tu ameipea jina ni siku ya Saturday, anaita Sabato. Hiyo ndio siku yenye ya muhimu mpaka ameitafutia jina yeye mwenyewe, anaita Sabato, siku ya saba. Hizi siku zingine anaziita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya saba, ambayo ndiyo anaita bado Sabato. Anasema ni Sabato ya Bwana Mungu Na wenye walizipea majina ni wapagani. Na wapagani walikuwa wanaabudu Mungu kila siku. Kwa hivyo wapagani walikuwa wamepea masiku majina kulingana na miungu yao, kwa sababu miungu wao walikuwa wamewapatia majina ya kipagani ambayo yanahusiana na siku. Kila siku iko ule Mungu alikuwa anaabudu. Kama siku ya kwanza ya juma alikuwa anaabudu Mungu jua. Ikiendelea hivyo. Kwa hivyo hizo Monday nini Tuesday walikuwa ni miungu walikuwa wanaabudu. Mpaka Saturday walikuwa wanaabudu planet inaitwa, walikuwa wameipatia planet inaitwa Saturn. Hivyo ndivyo walipatia siku majina. Tunaendelea. Na ukiangalia hapa kuna vitu mbili, kuna jua na kuna mtu ambaye amevaa kisamaki. Mtu ambaye amevaa nini? Kisamaki. Hii inamaanisha nini? Mungu ambaye alikuwa anaheshimu ni Mungu jua na Dagon. Kwa hivyo alikuwa na miungu miwili, walikuwa naabudu sana, walikuwa wanaheshimu sana. Sun worship, ibada ya jua ya wapagani yenye tumesoma. Tukaona alikuwa na wameangalisha nyuso zao wakiliabudu jua, amelipa kisogo hekalu la Mungu analiabudu jua. Na Dagon, ibada ya jua tumeshaiona. Sasa ukiangalia mapadri wanavaga kofia, naona hii kofia. Hii kofia ina represent ibada ya Dagon. Naona hii kofia inakaa ni kama imefunua mdomo. Ni Mungu samaki, Dagon God. Alikuwa anaabudiwa na Wababeli na bado waga anaabudiwa mpaka leo hii, na ndio hii thibitisho. Kwa hivyo kama upadri utampata amevaa hii Dagon, unampata amevaa kengine kadogo anaekeaga hapa juu ya kichwa, ka round. Hako nako kana represent jua. Kama ana hii utampata na kale kadogo kenye anaekeaga hapa juu ya kichwa, kana represent jua. Hako ka round kadogo. Nayo hii ina represent Dagon God. Ina represent Mungu Dagon ambaye alikuwa anaabudiwa na wapagani kitabu. Na ndio hawa. Alikuwa ni Mungu samaki Dagon, Mungu wa kipagani. Hizi ni ibada za shetani zinaendelea mpaka wa leo hii. Ndio maanake tuko hapa kuwafungua macho, mjue Mungu wa kweli ambaye anaabudiwa. Hizi ibada za Jumapili hakuna ibada hata moja inaabudu Mungu wa kweli. Unajua utasema ati hakuna Mungu anaabudiwa pale wa kweli. Kwanza Mungu mwenye anaabudiwa pale ni Trinity God. Hiyo ni fundisho ya siku nyingine, sitaiguza. Anaabudiwa ni Trinity God, sitaiguza hiyo. Haya. Sasa tumeshajua hizi kofia inasimamia nini kale, yani hizo ibada tumeshaelewa. Tumeshaelewa ibada vile inaendelea hiyo. Haya, kitu kingine nitakuuliza. Wakati yenye Yesu alisulubiwa, kabla Yesu hajasulubiwa, watu walikuwa wanasulubiwa? Sema ndio. Watu walikuwa wanasulubiwa. Na kama watu walikuwa wanasulubiwa, mbona watu wakakuja kuweka misalaba katika kanisa? Wacha nikuambie. Wapagani ndio walikuwa wanasulubisha, walikuwa ni Warumi, walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanasulubishaga watu. Hata kabla Yesu hajafanya nini? Hajasulubishwa, walikuwa wanasulubisha watu. Na hizo misalaba zilikuwa zinatumika kwa uovu mwingi sana, kutolea miungu yao kafara na kufanya ibada zao na kuua watu. Walikuwa wanatumia hizo misalaba. Misalaba kwanza ulikuwa unauliwa kwa kifo cha aibu sana. Ndio maana unaona Yesu alikuja kafa. Kwa hivyo ni swali nitauliza. Kama ilikuwa msalaba inatumika kwa hayo maovu yote, mbona ikaja kuletwa katika kanisa, makanisa? Ndio naambia haya makanisa yenye mnaona ya Jumapili na yenye yamewekwa misalaba sio kanisa la Mungu. Kitu ya kwanza, msalaba umetumika. Kwanza hiyo ndio saini kubwa ya shetani. Msalaba. Msalaba hujaitumika na watu wa Mungu. Kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Hakuna mahali msalaba ushaitumika na nini? Na watu wa Mungu. Hakuna.
Hizo ni vitu hazijaitumika. Na wakati yenye Yesu aliuliwa, ni watu wa gani walimuua? Ni watu wa Mungu ama ni watu wa shetani? Najua kwa mfano terrorist wakifanya shambulizi mahali, walipue mahali, wanatumaga message wanasema wao ndio wamefanya hiko kitendo. Ndio ili wafanye nini? Waogopwe. Wanataka waogopwe na waheshimiwe. Wakisema kitu watu wanatii. Sasa shetani kwa ajili ya kumsulubisha Yesu kwa msalaba alitaka kuoneshana yeye ndiye amefanya hiko kitendo. Kwa hivyo yeye aogopwe na aheshimiwe. Sababu yeye ameishi kutamani kuabudiwa kama Mungu. Ameishi kutamani kuabudiwa kama Mungu. Sasa shetani alitaka kuonesha watu yeye ndiye amefanya hiyo kitendo. Na ukiangalia, ukisoma, tusome Waibrania. Tutasoma nini? Wacha tuanzie na Wakorintho kwanza. 1:18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Kwanza hapa kitu ya kwanza uangalie vizuri. Neno la msalaba sio msalaba. Neno la msalaba kwao wanaopotea nini? Ni upuzi. Lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuzi. Neno hiyo uelewe, neno shika hiyo, sio msalaba, ni neno. Neno la msalaba. Lakini wengine wameachana na neno, wanaenda kushika mbao, misalaba, mbao. Wameachana na neno, kwa makanisa yao wameweka misalaba badala ya neno. Neno ni nini? Tutasoma Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunaona Yesu alitukomboa katika laana, akafanywa laana kwa ajili yetu. Tunaendelea, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu agikwa juu ya mti. Kwa hivyo tunaona hapa Yesu alifanywa laana kwa sababu ya kuangikwa kwa hiyo mti. Na imeandikwa mtu yote mwenye anawekwa kwa hiyo mti amefanya nini? Amelaaniwa. Amelaaniwa. Mtu yote akikuwa kwa hiyo mti amelaani. Wacha nikuulize. Kitu ambayo ina represent laana utakujaje uweke katika nyumba ya Mungu? That means ukiingia kwa hiyo nyumba unapata laana. Unapata laana badala ya baraka. Ukiingia mahali kuna msalaba, kwa sababu ina represent laana. Inawezekanaje? Na ujue kitu ya kwanza, ukienda kwa shetani kenye anaweza kukupea ni laana. Ukienda kwa Mungu kenye anaweza kukupea ni baraka. Kwa hivyo shetani yeye yake ni laana na ya Mungu ni baraka. Tunaona ukiwekwa katika hii msalaba, wewe umelaaniwa. Kwa sababu umewekwa katika ile sign ya devil, sign ya shetani. Hii inamwakilisha shetani. Hii ndio sign yake. Hata Mungu ako na sign yake. Lakini msalaba ni sign ya shetani. Haijai kuwa ya Mungu na haitawahi kuwa ya Mungu. Haijai kuwa ya Mungu na haitawahi kuwa ya Mungu. Kwa Mungu ni baraka, kwa shetani ni laana. Haya, nitaendelea kusoma. Kwa sababu tumeona neno la msalaba sio msalaba, neno la msalaba. Tujue, acha tujue neno la msalaba ni nini. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitweke msalaba wake kila siku anifuate. Oh. Kwa hivyo kujikana ndio neno la msalaba, kujikana. Oh, ndio watu wengi wanakataa msalaba kwa sababu hataki kujikana. Tuseme kwa mfano Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato itakaze. Yeye anasema hapana. Na venye kuna kazi. Anakataa kujikana.
Na unaona Yesu alitoka mbinguni, akaacha ufalme, akaacha vyote, akajikana nafsi, akakuja huku duniani, akakufa tena kifo cha aibu sana. Akakufa tena kifo cha aibu sana. Najua msalabani walikuwa wanasulubisha mtu akiwa uchi wa mnyama. Wacha movie. Movie zinaonyesha watu ati wamefunikwa. Ulikuwa uchi wa mnyama kabisa. Ilikuwa ni kifo cha aibu sana. Na hicho ndio Yesu alikuja kufa. Kifo cha aibu. Mfalme wa mbinguni akakuja kufa kifo kama hicho. Kujikana ndio unaona watu wengi wanaihepa, hawataki kujikana. Ndio maana yake wanasema hapana. We niwache kupata pesa za ukora ukora. Hapana. Heri niwachane na neno la msalaba, acha mimi nikushike mshahara taenda kujitetea. Na nimekuambia ukikufa yako imeisha. Ikikufa yako imeisha. Sasa umeongojea kufufuliwa kwa ajili ya hukumu. Hautaweza kujitetea ukiwa maiti. Hautaweza kujitetea ukiwa maiti. Maiti hawawezi lolote. Ukishakufa, mahali umekufa na dhambi zako, utafufuka tu hivyo na dhambi zako, uhukumiwe. Wakati Yesu atakuja kufufua watu. Ndio uhukumiwe. Uambiwe wewe una qualify kwenda mbinguni, wewe ni wa motoni. Lakini ati ni kuambiwa ufufuo ni mara ngapi? Ufufuo ni mara mbili. Watakatifu watafufuliwa kwanza, wao wapae mbinguni. Waovu waachwe hapa ndio wachomwe. Kwa hivyo tumeona kujikana, na watu hiyo ndio wanahepa. Hataki kujikana. Kwa sababu njia endao upotevuni ni pana, iendao uzimani ni nyembamba. Sasa watu hiyo kujikana waipitie kwao kwa njia kanyembamba ndio wataki, wanataka tushughuli tu watu kando kando. Haya. Sasa tumeona ibada, tumeona mnyama tumejua ni nani, tumeona sita sita tumejua ni nani, tumeona muhuri ya Mungu na muhuri ya shetani, tumeona kila kitu. Tukaona muhuri ya Mungu ni siku ya saba. Tukaona muhuri ya shetani ni siku ya kwanza ya juma, Sunday worship. Sasa ni mtu amue ni gani, ni ya Mungu ama ni ya shetani. Lakini haya maneno mtakuja kuyakumbuka siku za mwisho. Tafakarini hayo, watu wa Mungu. Mungu anawapenda na ndio manake analeta injili kama hii. Ili mjue, msije mkasema tu kujua. Tafakari hayo, fanya uamuzi ulio wa haki, uokoe nafsi yako. Barikiweni. Mungu awe nanyi.